Ni mkoani Mbeya. Hiki ni kilimo mchanganyiko kati ya mahindi na maharagwe kama unavyotazama. Sina utaalamu wa masuala haya ya kilimo, lakini sina pia taarifa sahihi kuhusu kilimo hiki kwamba kama kinaruhusiwa na maafisa kilimo ama la. Je, wakulima wao wanasemaje? Lakini kwa mkoa wa Mbeya si haba wananchi wanapata mazao haya, na ndio maana wanaendelea kulima kilimo hiki cha kuchanganya maharage au maharagwe pamoja na mahindi kama unavyoona mtazamaji. Hapa ni mkoani Mbeya kama nilivyosema. Sijajua hapo ulipo wewe hali ikoje ya kilimo cha namna hii. Je, kipo cha namna hii? Lakini ukiwauliza wakulima wanasema kwamba wao wanapata tija kwa kuchanganya maharagwe pamoja na mahindi. Na maharagwe haya yanatarajiwa kuvunwa mwezi wa tatu, ambapo baada ya kuvuna maharagwe haya wakulima wanapanda maharagwe mengine kwenye mashamba ambapo watakuja kuvuna tena kwa awamu nyingine. Ni kilimo ambacho kimezoeleka kwa mkoa wa Mbeya, ambapo maharagwe wanalima mara mbili ama wanavuna mara mbili kwa mwaka. Na haya maharagwe kama unavyoona yameanza kutoa maua, lakini mahindi yanaendelea na maharagwe yanaendelea. Na zaidi wakulima wa mkoa wa Mbeya wameizoea kilimo cha namna hii, ni kila mwaka, na sasa ni Januari 2024, mambo yanakwenda kwa kasi. Baadhi ya maharagwe yanaungua kwa sababu ya mvua, lakini mengine yako vizuri, yanaendelea, na wakulima wanatarajia kuyavuna maharagwe haya miezi kadhaa ijayo, yani mwezi wa tatu kutoka sasa, Januari mpaka Machi, maharagwe haya yanakuwa yamekomaa. Lakini unaweza kutuambia hapo ulipo wewe kilimo cha namna hii unakionaje? Na je, hapo ulipo nje ya Mbeya tija yake ikoje? Wataalamu wa kilimo wanasemaje? Ama wazoefu, kwa sababu kuna kilimo cha uzoefu na kilimo cha kitaalamu. Lakini hapa sisi mambo yanakwenda na hakuna namna, mambo yanaendelea hivi. Sijajua kama maafisa kilimo wanatutembelea na kutueleza hivi ama sisi tunafanya kwa kutokana na uzoefu. Na nini zaidi, uzoefu ama utaalamu, kipi kinalipa zaidi? Tunaomba maoni yako kupitia hapa hapa Nyikani Online TV. Tumeona tukusogezee na kukuletea jambo hili kwa leo. Ni furaha kuona mahindi na maharagwe pia vyote vinakwenda kwa pamoja na vina afya kama unavyoona, yani vinastawi kwa uzuri kabisa. Kongole kwa wakulima wa mkoa wa Mbeya. Happy New Year.